Tulikuwa tumejipanga. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga. Kitu ambacho tumekipania tayari tumeshafanikiwa. Sasa hivi tunaangalia next game inayokuja. Yaani sasa hivi si kila anayekuja tunapigwa kama ngoma. Yaani kila anayekuja sasa hivi atatuambia kwa nini muuza mkaa ugi mchana.
Unasema
Napiga kila anayekuja atatuambia kwa nini muuza mkaa ugi mchana. Natema kulia nafukia kushoto kama kawaida, napigwa kama ngoma. Kila anayekuja napigwa kama ngoma mpaka atuambie kwa nini 13 sio namba. Yaani kila anayekuja sasa hivi atatuambia 13 sio namba.
13 sio namba ni nini? Ni nini?
Ndio atakuja kujua wanaofuata sasa hivi. Tushapiga goli 9, tunamsubiria anayekuja. Umeona muuza mkaa ugi mchana. Hawa ni mwendo wa kupigwa kama ngoma. Kuna watu watakapoaleti timu tarehe 23. Kuna watu watakimbia hapa Benjamin Mkapa.
Mara moja hiyo imefika tarehe 23.
Lazima tufike. Sisi sasa hivi kwenye ligi kuu tunafanya kama warm up. Tunapasha misuli. Umeona tunamsubiria kila mtu anayekuja klabu bingwa. Kwa sababu sisi sasa hivi tekniki yetu ni klabu bingwa. Hapa sisi sasa hivi tunafanya warm up tu. Sisi tunataka wale ambao walikuwa wanaonea hawa jamaa, wale ambao walikuwa wanapiga 5-5 tunawataka wao. Kwa hiyo wao nitakiwa waseme sasa hivi sisi tupangiwe na nani? Ndio kitu tunachokitaka sasa hivi. Yaani kama kuna kolo yoyote sasa hivi nitakiwa aseme kwamba bwana sisi tulikuwa tunaonewa na fulani, alafu ndo tupangiwe nao sisi. Yaani tunataka yule ambaye alikuwa anamuonea kolo ndo tupangiwe nao sisi.
Ali, mechi na Zalan ilikuwa rahisi kiasi gani? Kipindi cha kwanza kama ilivyotokea kwenye mechi ya mkondo wa kwanza. Kipindi cha kwanza kinaondoka bila bila, kipindi cha pili mnarejea na nguvu kubwa, mnafanikiwa kupata ushindi wa magoli 4. Leo ni magoli 5. Nini ambacho kama kikosi huwa mnaanza nacho?
Mechi haikuwa rahisi kwa sababu hii hatua kila timu inayofika haijafika kwa kubahatisha. Kila timu inayofika kwenye hatua hii wamekuwa mabingwa, wamechukua kombe la nyumbani kwao. Kwa hiyo wao wanajiamini, wako vizuri. Sawa? Ndio hapa hamna ambaye amekuja kwa ndondokela hapa. Hapa hamna aliyekuja na ungo. Hao wote wamekuja na chopa. Kuja kutafuta tena pointi 3, kuja kutafuta kutaka kuwatoa Yanga. Kwa hiyo hamna aliyekuja kwa bahati nasibu. Sisi kama kawaida tuna Profesa Nabi. Nabi kitukuu cha Mtume. Lazima kipindi cha kwanza aanze kusoma mchezo unaendaje. Unasoma mchezo, unapiga, unagonga, unagonga, unarudisha kwa Diala. Ukirudisha kwa Diala wote wanajaa. Wakijaa kwao wameacha nafasi. Umeona? Ikiacha nafasi buba, Mayele hat-trick kama kawaida. Mechi inayokuja kama kawaida. Mimi nakwambia, yani huyu Mayele huyu inakuwa muendelezo huu. Watu wanapigwa kama ngoma budu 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 budu. Yani kila anayekuja sasa hivi kamata, piga kama ngoma buba, weka kushoto. Tunamuomba yule ambaye alikuwa anamuonea, yule ndugu yetu alikuwa anampiga 5, mechi 3 goli 5 15, ndio tunamtaka sasa hivi tupangiwe nao sisi. Yani sisi ndio mabingwa wapya tunaokuja kwenye klabu bingwa, sisi ndio mabingwa. Sisi
Mnajivunia kiasi gani uwepo wa Fiston Mayele? Mechi mbili, hat-trick mbili, tena klabu bingwa, michuano mikubwa sana barani Afrika. Pengine inawezekana miongoni mwa rekodi ambazo mnajivunia kwa wakati huu ni rekodi hii ya hat-trick mbili katika mechi zinazofuatana. Mnajivunia kiasi gani uwepo wa Fiston Mayele?
tunajivunia cha kwanza ni kikosi chetu tulichokuwa nacho. Yaani Fiston Mayele hawezi kupiga hat-trick bila kuwa na kikosi kizuri. Umeona? Sisi tuna kikosi kizuri ndio maana Mayele anakuwa anaingia kambani muda wote. Usije kuona kwamba Mayele anafunga goli 3 ukajua rahisi. Hakuna kitu cha urahisi kwenye haya mashindano jamani. Wajue kabisa mapema hamna urahisi. Sawa. Kwa hiyo Mayele anapiga hat-trick kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Yule Aziz Ki anafinya kawaida, ametia kati, watu wameingia kambani. Yaani ni mwendo wa kufinya kutokana na kikosi. Tuna yani Kibangala, Yanga anafungwaje? Tuna dokta anausoma mchezo Aucho, Yanga anafungwaje? Umeona? Tuna Aziz Ki anafinya mpaka kwenye 3, sio kwenye 6. Yaani Aziz Ki sasa hivi anafinya mpaka kwenye 3. Yaani anamfinya mpaka golikipa. Hapo anamsubiria Mayele yuko wapi? Mwamba anaingia kambani. Chini kuja atakuja kupiga goli 6 hapa.
Elewa.
Kuna watu watakao timu hapa Lupaso. Hapa kuna watu watakao timu kwa kumuogopa huyu jamaa. Huyu mwamba amekuwa kama ugonjwa wa ukimwi, kila mtu amwachi usalama.
Bana,
Yaani wewe ukishaji kanyaga tu kwa Fiston Mayele na kwa wewe huwezi kuishi salama, lazima uishe. Yaani kivyo vyote lazima uishe. Kuishi na hii. Sisi ndo mabingwa wapa wa klabu bingwa. Lile ndo lile ambalo wanagombania wale halali. Sisi ndo tunakulitoa sisi hapa Tanzania, tunaita sisi hapa.
kwa mara ya kwanza.
Mwamba Fiston Mayele kwa mara ya kwanza.
Bana, sisi tunasubiri maneno yako yatakuwa kweli ama la, kikubwa tunasubiri.
Ndio sisi.
Mimi nikushukuru sana.
Haya fresh.
Poa poa.
Dua dua.